All the time, the Street Show is ready to make sure that you are well informed. We are here to open opportunities for other guys, so get tuned. Welcome to my YouTube channel. My name is Hans. Make sure you like, subscribe, comment, and share to my YouTube channel In the Street Show by Hans. Today, you have also an amazing story, and of course, as we always say, we have to make sure you get tuned and you are getting all that that entails you to be at a better place. Today we are going to talk about mistakes that guys do when applying green card. Najua uko pale unataka kwenda kutafuta green card, lakini you are not sure, you are not sure. Kuna mistakes watu hufanya na at the end wakingoja matokeo wanapata wamekosa. What are these mistakes that guys do yenye nawafanya hawezi pata green card? You have always been repeating these mistakes. Unaenda cyber pale, unafunguliwa portal vizuri sana ya DV 2024, alafu unapata you are messing up. If you keep on repeating the same same mistakes, you won't get that green card. Utashindwa ukilalamika each and every time watu wana apply, unakosa. Watu wakiapply, unakosa. Are you the one making these mistakes? Of course, we are here to make sure that you rectify on your mistakes and at least you get a green card and you move on with your life. Number one, the passport. Watu wengi sana wana tendency ya kuchukua any passport size. It's not the case. Usiende tu kwa cyber na kuitisha passport. No. The America has their own measurements. Wewe una apply kazi maybe ya America, so you have to qualify to the American standards. Si standards za country yako like Kenya, Tanzania, Uganda. No. Ukitaka passport, make sure you meet the standards of passport ya America. Wako na measurements and I was doing my research. Eh? Research ya kwanza, make sure the passport background ya passport iko white. Make sure haiko grey, haiko red, haiko blue. Make sure it's white. Make sure passport yako iko white na ina meet the size of American standard. Ukienda cyber pale photo studio, mtu amekupiga hiyo passport, you have to make sure anakutumia kwa your email, because akitumia kwa WhatsApp it reduce the size and the background color. So make sure at all the time ukienda pale cyber photo studio, umechukuliwa passport vizuri, umemaliza, make sure unamwambia akutumie to your email, ndio ukienda cyber yule jamaa mwenye ako pale atakusaidia, will just send to kwa hiyo system na ikuwe vizuri. So passport size matters a lot, and many of us have been failing kwa sababu of the passport. You want to take an old passport since January 10 years ago. 10 years ago is different na sasa hivi venye uko. Picha ambayo nilipigwa mimi sasa 5 years ago na saizi, of course it was a passport, no problem, lakini passport ya 5 years ago na passport ya this ya 2022, there's a very big much difference. So make sure unachukua recent passport photo, recent passport photo yenye hata ikiangaliwa ina show your real present situation. That is number one. Number two, I know many of us have got problems on the names. Kuna some spelling kwa majina ziko omitted ama zimeongezeka some spelling. Unapata mtu anaitwa maybe Amy na sasa kwa passport ilitoka Emily. Kulikuwa na either addition ama kuna some spellings ziliomit. So make sure you have the correct spellings, eh? Make sure your birth certificate names are the same same ones zenye ziko kwa passport, your passport, eh? So that hakutakuwa na any challenge ya majina. Na of course kama unajua birth certificate yako iko na shida ya majina, maybe it has three names and then the passport maybe kuna vitu kama kuna some wako na three names na two names, na kama jina iko na makosa, make sure you find an affidavit. An affidavit ni kama oath that the person who is called Emily is the same person who is called Emma. That oath from the lawyer is very very important. Unapata watu wakienda kuapply, issue ya majina, names huwasumbua sana, kwa sababu umejipea jina we mwenyewe, then ukajaribu kuomit ama ku add some spellings, of which imeleta shida sana kwa many of us. So make sure this time sasa portal iko open, make sure you do the necessary. There's still time, there's still time. Don't rush. Make sure your name Has got the correct spelling. Na ukienda kuapply, make sure zenye ziko kwa birth ni sawasawa na zenye ziko kwa passport. And if there's any problem, make sure you get an affidavit to show you are the same same person applying for that green card. Are we together kufikia hapo? The third thing is about marital status. Maybe you are single na umeandika married, and maybe you are married na umeandika single. Many of us tend to cheat. Si ati kucheat sana, lakini watu wengi hupenda kudanganya. Maybe alikuwa ameolewa kidogo, akaona hapana, lakini hatukuwa serious sana, mimi niko single, na unajua hiyo mtu maybe mlikaa tu na mkokosana, ukaona maybe umerudi kuwa single. It doesn't work that way. If you are single, andika pale uko single, and if you are married, make sure you are married, kwa sababu the time unadanganya and these guys na umeenda maybe US at that time, umeenda hiyo country, umeenda vizuri, na wakuje kugundua maybe at one point or the other you lied, you'll be totally disqualified na itaishia hapo. So make sure if you are single, andika pale uko single, na if you are married, state that you are married, na make sure uko na hizo certificate. Wewe umeolewa, uliolewa tu kidogo mkaachana, then ukakuja ukakaa peke yako, as in you are single, sasa unaishi tu, na maybe mlikuwa mmezaa vizuri sana, so ukaona maybe haina haja because tuliachana na baba mtoto ama na mama mtoto, I am okay. Hiyo story ya marital status, you can think maybe it's a jokes, unaandika pale you are single, and then ikuje kuhappen ulikuwa married na uko na watoto. Wale jamaa after some times when they come to realize that the information is not correct, you will be disqualified. So I think kwa kufikia hapo tuko sawa, because you want to proceed. Eh? The other thing is about certificate, marriage certificate is a document, valid marriage certificate. Yani let's say at some point ulikuwa umeoa ama umeolewa, make sure you have a legal marriage certificate. In an instance that ulikuwa umeoa na mkazaa watoto and those kids are below 21 years, make sure unaandika pale uko na watoto, you have these kids and na uko na bibi na uko na hiyo certificate, kwa sababu those guys are very keen, and I want to say it clearly. Why? The reason is unapata msee ameoa na maybe at one point or the other amekuja pale aka-apply kila kitu akapata, then he was once married, maybe wakaachana, lakini even if hata kama mlikuwa mmeachana, hamna legal papers kwamba nyinyi mlidivorce, so the fact still you're married. Make sure hata kama mlidivorce, mko na legal papers that you guys divorced, na kama hauna, make sure you still go to the same same point. Lazima ukuwe na marriage certificate ya hiyo mtu, na kama mlikuwa mmedivorce before ama umeoa bibi mwingine, make sure uko na all those papers, because at one point or the other utakuja kuulizwa. The problem si wewe kupata green card, utapata. Then after ukipata these things, hao watu wanaanza kuangalia polepole sasa. Hebu imagine umepata green card, umeenda, alafu then umerudishwa tena hapa, umekuwa disqualified. It will take you time ndio kuja kucorrect tena hii mistake so that those guys can trust you. It's not easy. So you make sure your certificates, marriage certificate iko pale so that if you apply, kila kitu inaenda sambamba. The other thing is about your country. Your country inaitwa country of eligibility, kitu kama hiyo, if I'm not wrong. Make sure kama ulikuwa unaishi kwa nchi yako, unaandika your country yenye ulikuwa umeishi, yenye ulikuwa unaishi, that yenye umezaliwa haswa. If you have been living in another country for more than maybe 6 years and above, but maybe ulikuwa unatoka Uganda lakini unaishi Kenya, make sure you follow the rules zenye ziko. Make sure unaandika umetoka Uganda, because wale watu wanaangalia tu bado, because if you cheat, these things zitakuharibia bado. They are just simply mistakes, but they will still make you be disqualified if you don't follow the rules. Na usipofollow sheria za huko, bado utakuwa disqualified. Are we together from there? So I'm here to encourage you to apply the green card, lakini we are here to talk about the mistakes. Which are these simple mistakes? Already this time ya 2024 wamesema They don't need you to have a passport to go and apply. You can just go and apply with your passport size, right? Then your passport can come later, meaning that unaweza fika pale uapply na passport photo, then before ifike May already utakuwa umetafuta your passport na umepata. But we're here to make sure that you avoid these mistakes, because once you make a mistake, ushapata ule mtu amejaribu mara ya kwanza, akajaribu mara ya pili, akajaribu mara ya tatu, na hajarealize kwamba makosa yako kwa passport, hajarealize kwamba makosa yako kwa picha. Na nimesema kuhusu watoto, let me repeat, most of us tukiapply hatutaki kutaja kwamba tuko na watoto. I don't know what we are hiding. Sijui kama tunasikia aibu kukuwa na watoto or we don't want to put into papers, ni kama the kids are not ours. Unajua uko na watoto and you really have those marriage certificate na still unakataa kuput those kuweka hao watoto kwa hizo papers. That thing itakufanya ufail ama ukuwe disqualified. It's just a mistake. Make sure ukiandika kitu pale, kama ilikuwa ni matters na how many kids you have, umewaandika pale vizuri. Of course they're below 21 years. Nikagusia pia country of eligibility. Make sure 90% is your country of birth. Not unless kama ulienda ukazaliwa United Kingdom, sasa hapo I think we can talk other issues, because inaweza kama mamako anafanya kazi mahali fulani ama mzee anafanya kazi mahali fulani, ikabidi uzaliwe huko. Lakini most of the time country of eligibility, make sure unaandika 90%, make sure it's your country of birth. Hiyo haina shida. Unlike the other guys wanaweza andika country za where the wife originates, hiyo inaeleweka. But like kwa sasa, make sure you don't fall again to these mistakes. Mistakes ziko in matters of the dates, month and year. Like here in Kenya, si tunaanzanga na the day. Like today is maybe tuseme kama it is 11, it is 10th October 2022. Na America wanaanzanga na month. It's October 11th 2022. But hiyo si shida sana. That one inaweza kuwa mistake, lakini pia hiyo hawata kudisqualify. Lakini we are trying to make sure that we don't do any mistake. Tunataka tukue the best ever so that nikusaidie ukienda kuapply you win. We are here to win. Of course, sometimes you win, sometimes you lose, but make sure you are a winner, you are not a loser. So ujipanga polepole tu. Usiseme ati sasa mimi sina passport, juu sijachukua passport, siwezi apply. No. If you want something, go for it. Enda cyber mzuri na uambie unataka passport ya American size. Guys won't tell you these things kwa sababu atakwambia just go and apply na urudi. But the time unaenda tu bila kuuliza mtu yoyote, without good care ama bila kuuliza vizuri, utafika uapply na utangoja na utaanguka, because you are just rushing not knowing that kuna mistakes watu hufanya. And of course, if you once do these mistakes, utafail. But if you rectify and you are going to be keen, this advice will help you a lot. We are not here to rush because kila kitu iko wazi. No. We are here to make sure hata kama umechelewa na 4 days, 5 days, but you are going there doing the right thing. Then at the end, when the results come out, unapata you have got the green card. Of course, najua utafeel poa sana kupata green card, but you have to make sure always you want to be a winner. If you want to be a loser, utakosa every time ikikuja, unakosa every time ikikuja, inakosa. And 90%, most of the guys have missed this because of green card. Let me tell you this, because of sorry, because of passport. Passport size. Mi nataka niende cyber nipigwe passport ya measurements ya Kenya, nipigwe passport ya measurement ya Tanzania, nipigwe passport ya measurement ya Uganda. It can't work. If you're applying a job to another country, make sure you follow the rules za huko na qualification za that country ni gani. Country of eligibility ni kama if my country iko qualified ku apply green card. Of course Kenya, yeah, it is. That's why nilikuwa nasema your country of eligibility. Kama country yangu inaniruhusu ku apply, then I'm okay. It's okay to write the country of birth. Jaribu ku repeat repeat tu, ku brush brush kidogo to make sure you get what we are saying. So all the time make sure you don't repeat these mistakes. Hizi mistakes zina cost watu wengi sana. Of course you'll just use your money, use your time. At the end of the time unapata umekosa green card. Why? Why do you take your time vizuri? Utafute passport measurements vizuri, utafute certificate kama ulikuwa hauna ama haujatafuta.
Ni wakati wa kutafuta sasa, uweke vizuri. Kama ulikuwa na watoto, tafuta all those certificates, birth certificates, kila kitu uweke. If your spellings had errors before ifike May, make sure umetafuta lawyer, amekuandikia oath, amekuandikia that affidavit, that is an oath. Then majibu ikitoka, it will be just a nice move. You are just giving your evidence ni certificates and all will be okay. So remember to subscribe, share and like to my YouTube channel. Remember to keep that bell and all will be okay. Thank you.